Ya udhaifu wa Yanga katika timu ya Azam pale wanapokuwa wanacheza pamoja. Ni vyema zaidi kuweza kufahamu kwamba Yanga inapokuwa inacheza na Azam kuna udhaifu ambao wanakuwa nao katika timu ya Azam, na ukitazama kwa upande wa pili utaona Azam wana uwezo wa kuifunga Yanga kutokana na udhaifu huu ambao Yanga wanao kwa Azam. Udhaifu wa kwanza ni udhaifu wa kuidharau Yanga, yaani udhaifu wa kuidharau Azam. Ni muhimu sana kujua kwamba Yanga ambavyo inaifunga sana Simba, inaamini kwamba kila timu inaweza kuifunga. Kwa hiyo hata wanapokuwa wanacheza na Azam wanacheza kama kuidharau. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya sababu ambayo inaifanya Azam kuweza kuifunga Yanga kutokana na dharau ambayo Yanga wanakuwa nayo. Na pia udhaifu wa pili ni udhaifu wa kutokuwa na mashabiki ambao wanaishangilia Yanga ikiwa inacheza na Azam. Ni muhimu sana kufahamu kwamba Yanga inapokuwa inacheza na Azam kuna yani mashabiki wanakuwa sio wengi kama wanapokuwa wanacheza na Simba. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya udhaifu kwa sababu unajua mashabiki wanaweza kufanya timu pinzani iweze kuona kwamba itafungwa. Kwa hiyo kukosekana kwa mashabiki wa Yanga, hii pia ni mojawapo ya udhaifu ambao unaifanya ya Azam kuweza kuifunga Yanga. Kwa hiyo pia ni mojawapo ya jambo hilo. Na pia udhaifu mwingine ni udhaifu wa mwalimu wa Yanga kuchukulia kwamba ni mechi ya kawaida. Hii pia ni mojawapo ya udhaifu mkubwa sana. Unakuta mwalimu anachukulia kwamba hii nenda mnafunga. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya sababu ambayo inaifanya au ni mojawapo ya udhaifu ambao unaifanya Azam kuweza kuifunga Yanga kutokana na mwalimu kuidharau Azam, kwa sababu tunajua kwamba Azam ni mojawapo ya timu ambayo ina wachezaji wazuri na pia ina wachezaji ambao wanapopata nafasi ya kufunga wanafunga kweli. Kwa hiyo hii kutokana na mwalimu kuweza kuidharau inapelekea Yanga kuweza kufungwa. Na pia udhaifu mwingine ni udhaifu wa wachezaji wenyewe. Wachezaji wenyewe namaanisha kwamba wanashindwa kupushi ili waweze kufunga. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya udhaifu ambao unaifanya Azam kuweza kuifunga Yanga kutokana na udhaifu wa wachezaji wa Yanga. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya udhaifu. Na pia udhaifu mwingine ni udhaifu wa wachezaji kutofanya mazoezi. Ni vizuri zaidi kufahamu kwamba Yanga inapokuwa inategemea kucheza na Azam, wachezaji wa Yanga wanakuwa wamerelax kabisa katika swala la kufanya mazoezi, wanakuwa hawana interest nalo kabisa. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya sababu au ni mojawapo ya udhaifu ambao unaifanya Yanga kuweza kufungwa na Azam. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kufahamu kwamba hii pia ni mojawapo ya udhaifu mkubwa sana ambao unaifanya Yanga kuweza kufungwa na Azam. Lakini pia kama unahitaji kufahamu mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na Simba na Yanga, hakikisha unanifollow. Naitwa Isaac Kanyankole. Asante na.